Salama. Karibu Mzee Zumbe, karibu sana. Mganga, mie nimekuja. Mie nazulumiwa pesa na Mzee Mbega, tena anzulumu 1,000,000 haraka haraka kwa mkupuo. Mara ya kwanza nampa 500,000 kama mahari ya kunioza binti yake kibibi, akataa kunirudishia. Nampeleka jela, jela nako umenambia kwamba nimlipe fidia kwa sababu nimemsumbua. Ile 500,000 hatukuandikiana, kwa hiyo nikamlipa 500,000 nyingine ya pili. Sasa humo kijijini mimi nadhalilika, naonekana sijasoma, sina akili, nimeibiwa pesa na Mzee Mbega. Kwa hiyo na mie nataka nimuonyeshe mtemakoni ili ajue kwamba jasho la mtu haliliwi bure. Yaani hapo ni kweli kakuzalilisha, tena kakuzalilisha vikubwa. Hapo lazima na sisi tumuoneshe mtemakuni. Sasa mie nitakupa dawa, hiyo dawa utaiongelea, utaongea mambo yote ambayo watakayamkute, angalau usimuue, kwa sababu ile ni rafiki yangu. Mimi ni rafiki yangu sana Mzee Mbega, nisingemroga, lakini kwa hicho kitendo alichokifanya lazima nimroge. Kwa hiyo nitakupa dawa, utaongea angalau apate shida kidogo siku mbili tatu, lakini tutamrudisha. Hii dawa itakuwa inaweza kurudi. Kama wataka tumweke sawa arudi vile vile alivyo, basi tutamrudisha. Sawa, kwa sababu mie mwenyewe nilitaka apate funzo tu, sio afe. Sitaki Mzee Mbega afe, sitaki kuua mie, ila nataka apate funzo kwamba kitu cha mtu hakiliwi bure, jasho la mtu haliliwi bure hata siku moja. Nataka apate funzo hilo, tumroge awe kichaa ama achizike kidogo, mtaani adhalilike, watu wamcheke Mzee Mbega kawa kichaa kwa sababu ya 1,000,000 aliyokula kwa Mzee Zumbe. Na mie itakuwa funzo hilo, watu wote kijijini watakuwa wananiheshimu kwamba mie sio mtu wa kuchezea. Hey. Basi hilo limekwisha. Mie nitakupa dawa hapa sasa hivi, hiyo dawa utaiongelea vyote ambavyo wataka vimkute. Sawa, maana mie sina mengi ya kuongea. Mie nataka awe kichaa tu, tena ukichaa wake apite nyumba kwa nyumba, kila nyumba aingie, awaambie kwamba pesa ya Zumbe yaniponza.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing.
Alex kipenzi changu, leo mbona kuona upo tofauti kabisa na jinsi nilivyokuzoea. Yaani umepoa poa mpaka na kuonea huruma. Tatizo ni nini?
Oh no baby, nipo sawa kabisa. Yaani nipo sawa. Sema naona kama kichwa kinaniumauma hivi, ila I think nitakuwa sawa tu, wala usijali.
Jamani kipenzi changu, sasa kama unaumwa nikupeleke hospitali.
Oh no baby, I think ni hangover tu. Nikilamba ndimu nitakuwa sawa.
Sawa, kwa hiyo nikutafutie ndimu.
Usiwe na shaka Suzana, nitalamba tu hata baadaye.
I wish we were bold.
Mhudumu, mpe Mzee Zumbe kahawa na karanga, mimi nitalipa. Ah, sitaki. Mie sitaki kununuliwa kahawa wala karanga. Mie ndo Zumbe, nina ng'ombe 200 na pia nina hela za kutosha, wala sihitaji karanga wala kahawa kutoka kwa Mzee Mdoe. Nanunua mwenyewe na nitalipa. Zumbe, usiseme hivyo. Mimi nanunua kahawa na karanga si kwa sababu eti nina pesa sana. Hapana, nataka nidumishe amani na upendo kati yetu sisi watu wawili. Nyie ndo mwatangaza amani huku mmeficha mapanga. Tena safari hii nataka nimnyooshe mmoja baada ya mwingine. Kesho lazima litokee jambo hapa.
I wish we were bold to just fly away.
We mwanaume, mimi naenda na kuelekea. Naweza nsirudi hapa leo, nikarudi kesho au kesho kutwa.
Unakwenda wapi wewe mwanamke?
We mbuzi, silitaki hilo swali. Unataka kujua mimi naenda wapi inakuhusu nini? Haikuhusu. Kwanza kwa nini nimekuaga? Yaani wewe sitaki nikuage kabisa. Natakiwa niondoke hapa bila habari. Niondoke zangu tu pu, na sitaki uniulize mimi naenda wapi, sitaki.
Sawa, ondoka. Mie si kitu hapa nyumbani. Wewe ondoka bila kuaga, ni sawa tu vizuri.
Najua unaongea hivyo kwa sababu dada wa kazi ndo anakupa kiburi. Ndio maana unasema tu ondoka, hata nikikaa huko siku 5 siku 6 wala huna wasiwasi na mimi kabisa, kwa sababu tayari ushapata mke wa pili hapa ndani. Sasa mimi hapa naondoka, ole wako nikija hapa nikirudi nikute kuna saini yoyote ya kimapenzi na huyu dada wa kazi.
Vyovyote tu vile unavyofikiria. Kama dada wa kazi mie ndo anipa raha humu ndani ni sawa. We nenda tu unakokwenda. Kaa siku 5, 6, wiki ni weye, wala mie sikuzuii.
To just fly away. I don't wanna care.
Kaka, naomba vitunguu swaumu kilo 1 na vitunguu maji kilo 2.
Okay, sawa dada.
He, yule si mwana harusi yule, au macho yangu? We mwana harusi, nani ananiita tena? He, kibibi,